Baba, umekuja kuniona? Nisamehe baba, umenikuta katika mazingira ambayo sikutamani hata siku moja uweze kunikuta kwenye mazingira kama haya. Baba, naomba unisamehe kwa sababu nilifeli kuwa binti mzuri. Hasira zilinitawala, nikajikuta nafanya kitu ambacho mtu yoyote asingeweza kutarajia ningeweza kufanya kwa sababu ya chuki niliyokuwa nayo. Lakini sasa nimejifunza na ninatumai baba, ipo siku utanisamehe.
Maria binti yangu, huna haja ya kuniomba mimi msamaha. Unajua kabisa mtu sahihi ambaye unatakiwa uweze kumwomba msamaha. Pole kwa hiki kilichokukuta. Hakuna mzazi ambaye anamwombea binti yake ama kijana wake aweze kuishia sehemu kama hii. Inaniumiza sana kuona nguvu zangu, juhudi na vile vitu ambavyo nilikuwa navyo katika ndoto zangu kushindwa kutekelezeka ama kuharibu maisha yangu pamoja na ya familia yangu.
Dada, pole sana. Najua mimi na mama ni watu ambao tumechangia kwa kiasi kikubwa sana wewe kuweza kuwa hapa ulipo na kuweza kurudisha maisha yako nyuma. Labda kama tungekusikiliza, tungeshikana kwa pamoja, tungefanya kazi ambayo iko nzuri. Lakini angalia, mimi niko gerezani, nyinyi mpo vijijini. Sijui hata tumefikaje hapa baba. Na natamani kuweza kumwomba msamaha Rakii, lakini baba, sina njia ya kuweza kumpata, na Rakii hawezi kukubali kuja kuongea na mimi.
Yawezekana bado amekasirika, kwa sababu hata ungekuwa binadamu wa kawaida, mtu ambaye alitaka kuondoa uhai wako, huwezi kufurahia kabisa wala kutaka kuwa karibu naye. Na ndiyo maana mimi niko hapa mjini. Labda yawezekana mimi nikizungumza naye anaweza kukubali kuja hapa. Hatuna njia nyingine mwanangu zaidi ya hiyo, ni kujishusha. Wale watu wote niliowafahamu hawana mpango wowote wa kuweza kunisaidia. Sina chochote ambacho nitakachowapatia. Watawezaje kufanya kazi ya bure? Mwanangu, nitakuomba uwe mvumilivu hapa, lakini nitahakikisha nimefanya juhudi za kukutana na mwenzio.
Nashukuru baba, nashukuru kwa kunitia moyo. Wakati nilipokuwa nakuambia kwamba huyu mama mpaka amehamia huku kijijini hana pesa, hukutaka kunielewa. Ulifikiri kabisa kwamba umepata kazi. Mwanangu, kazi zilizopo hapa kijijini sote tunazijua, ni kazi za kujihusisha na kilimo. Kilimo ndo uti wetu wa mgongo, ndo kitu pekee ambacho unaweza kufanya ukapata pesa, eiza mashambani kwa watu ama ukatafuta shamba ukalima na kisha ukauza mazao. Huko kuhangaika kwenda kupiga deki majumba ya watu, achana nako. Lakini mama, kinachonishangaza mimi, mbona walikuwa matajiri sana? Mtu unawezaje kuwa na pesa zote hizo alafu kaamka tu ukawa huna pesa? Yaani unatangana njia kama sisi walalahoi. Mama, hujaenda mjini ukakutana na hilo jumba lao. Mimi mwenyewe siku ya kwanza nilipojiona nikasema huku ndani si nitapotelea. Leo watu wako kijijini kwenye kijumba kibovu kile. Yaani mama, unajua mimi nashangaa, utajiri unawezaje kuja alafu ukapotea ghafla namna hiyo? Au hao wenzetu wanatumia majini? Ndiyo maana. Mera, maisha ya watu yana siri kubwa sana na ni vigumu wewe kuweza kujua. Huwezi kujua sababu ambayo imewarudisha huku kijijini. Hawakuwa na ndugu huko mjini, hawakuwa na marafiki, majamaa. Watu matajiri waga wanajuana na matajiri wenzao. Sasa kwa nini leo hii waje waishie huku kijijini, ambapo huku sisi wenyewe tunataka kukimbia? Ni kwetu, lakini tunataka kukimbia hali ya maisha ilivyo huku. Sasa wewe, hao sio watu hata wa kukaa nao karibu, hawezi kukusaidia chochote. Kiukweli mama, mimi namwomba Mungu akinijalia utajiri asije akauchukua akaninyang'anya kama hivyo, yaani akanirudisha tena nikaanza sifuri. Mama, yaani katika nyumba yao hata ya kwetu ina afadhali, maanake ya kwetu imepigwa rangi, inang'aa, inaeleweka. Sasa nyumba wanaloishi kama pagala gofu, mamangu, wewe unalijua kule kwa Bimnene lile gofu, kumbe la kwao. Dunia ina maajabu mengi jamani. Kweli nikajitafutia zangu kazi za kilimo, hizi za wadosi zimenishinda. Ina maana Bwana Tony atakapomuoa Amanda, Amanda naye atakuwepo ni kama bosi wetu. Nitawezaje kuishi katika ile ofisi?
Nitawezaje kuweza kumwangalia usoni? Ndoto zangu zimeshindwa kutimia. Ana mimi kitu nilichokiomba kimeshindwa kuweza kutimia. Nimebaki kama mtu nayehangaika hangaika tu, na msaada hata sijui unatoka wapi. Maisha yangu yatakuwepo magumu sana.
Nimekuita hapa dadangu kwa sababu nilitaka tuweze kuzungumza jambo moja. Naona namna ambavyo Mr. Peter anavyokufuatilia. Lakini kumbuka Tony anakupenda kwa dhati kabisa. Na amejitoa, amejigharamiza pesa zake ili mimi na wewe tuweze kuwa hapa tulipo. Amanda, nakuomba dada yangu, mpende Bwana Tony, mtunze Bwana Tony, mthamini Bwana Tony, kwa sababu thamani anayokupatia sidhani kama uliwahi kuipata sehemu yoyote.
Usiwe na shaka kaka yangu, mimi nitalifanya hilo na niko tayari kwa sababu nampenda Tony. Nimeamua Tony aweze kuwa mume wangu wa maisha, hivyo nimekubaliana na vya kwake vyote. Kaka yangu, siwezi kukutia aibu. Nitakuwakilisha na kujiwakilisha mimi mwenyewe kila wakati. Na kusema la ukweli, naelewa Peter ana malengo mazuri dhidi yangu, na ndio maana nilitaka kuongea naye aweze kukaa mbali na mimi.
Lakini wewe unavyomjua Peter, unaona kabisa anaweza kukubaliana nalo. Amanda, ni vema ukaondoa ile taswira ya kwamba wewe ulishawahi kuishi na Peter katika kichwa chako. Mwanaume ambaye alitamani hata uweze kufa, huyo sio mtu mzuri. Anaweza akajipaka tu mafuta vizuri akaonekana vizuri, lakini haimaanishi kwamba tabia yake imebadilika. Bado ni mtu yule yule. Kwa hiyo jilinde sana. Anaweza kukufanyia kitu chochote, wewe ukaweza kugombana na Mr. Tony. Tafadhali, hata akikuita sehemu yoyote, hebu muavoid. Tambua wewe sasa hivi ni mtu wa mtu.
Nimekuelewa kaka yangu. Niliongea pia hata na Imelda. Imelda naye alinishauri hivyo. Nilimwomba msamaha Bwana Tony na aliweza kunisamehe, na nikaahidi kwamba siwezi kurudia. Ndivyo ninavyoahidi kwako kakaangu, siwezi kurudia tena, na hata ikitokea siku labda yuko mahali, nitabadilisha njia na kuweza kupita njia nyingine, ili mradi tu nisiweze kuongea naye, kwa sababu kwa kweli huo ukurasa nilishaufunga, kuuchana na kuuchoma zamani.
Kiukweli dadangu, mimi nimefurahi sana na nimefarijika pia na kuombea ukapate kuwa na ndoa yenye amani, upendo, mshikamano, masikilizano, heri na kila kitu chenye baraka kwenu. Dadangu, na kuombea kwa Mungu akuepushe na husda za binadamu, ukapate kukaa kwenye ndoa yako na kuwa na furaha siku zote. Mungu akuepushie yale ambayo mimi nilipitia na akusimamie na kukuongoza pindi zinapokuja changamoto mbele yako, ili uweze kujua ama kuzitatua katika njia iliyoko sahihi. Na iwapo dadangu, ukiona kuna kitu ambacho kinakushinda, mimi kaka yako nipo, nitakushauri vizuri.
Thank you, bro.
Bwana Tony, yale yote ulioniagiza niliyatekeleza na kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Lakini pia nilikuwa na jambo moja ambalo nilitaka kuweza kukupongeza kwa hatua ambayo umefikia. Najua Amanda ni msichana mrembo, ni msichana mwenye utii, ni msichana ambaye anajali watu, mwenye upendo. Kwa hiyo mimi najua uko katika mikono salama. Najua Amanda atafanya kazi nzuri, na hapa nyote mtakuwa na furaha.
Shukrani sana kakaangu, kwa kweli nashukuru sana, na namwomba Mungu aendelee kutuongezea hekima katika hii njia yetu, katika familia yetu ambayo tunakwenda kuitengeneza, na tunapopitia changamoto tuweze kuzitatua sote kwa pamoja. Kwa kweli kaka yangu, najisikia amani moyoni mwangu na najiona mimi ni mwanaume mwenye bahati sana kuweza kumpata Amanda.
Ni kweli kabisa. Tena ukizingatia namna ambavyo mlivyoanza, yaani mlianza kana kwamba yani mambo hayakuwa serious, lakini namna ambavyo mambo yameishia ndivyo ambavyo yanazidi kunipa furaha. Lakini pia inabidi uwe makini na kukumbushia tena, Ana anakufuatilia kila hatua unayopiga. Sijui utawezaje kumwepuka, lakini anaonekana ni mtu ambaye hana nia nzuri kutokana na yale maneno anayoyatoa.
Usijali kuhusu Ana, kaka yangu. Mimi nina njia nzuri sana kuweza kumhandle Ana, na hana kitu chochote ambacho anaweza kukifanya. Tayari nimesha make decision kwamba mimi nampenda Amanda, na mimi na Amanda tunafunga ndoa, na hakuna mwanamke mwingine ambaye ninamhitaji. Asingekuwa Amanda, maana yake Tony angeendelea kuwa single. Kwa hiyo hapo kwa Ana wala nisumbue kichwa, najua namna gani ya kumweka katika nafasi yake. Lakini vipi kaka, ile biashara ulifanikiwa?
Kwa kweli tulifanikiwa kuweza kuifungua, na hapa mke wangu yupo dukani pale, kila wakati anakwenda pale, na unajua biashara mwanzoni inaanza taratibu, alafu huko baadaye watu wakisha kuzoea ndio inaweza kukaa katika njia ambayo unaitaka. Mimi nikushukuru sana Bwana Tony kwa kuweza kuniongezea mtaji. Kwa kweli nikushukuru sana. Binti yangu, habari ya hapa? Mimi naitwa Mzee Gordon.
Salama baba. Shikamoo. Kwa majina naitwa Rehema, ni sekretari wa hapa. Ulikuwa unahitaji nikusaidie nini?
Marahaba mwanangu, nilikuwa nahitaji msaada mdogo tu. Nilikuwa namtafuta kijana Raki, anafanya kazi hapa Tony Enterprise. Tafadhali, nilikuwa na mazungumzo naye. Sina appointment naye, lakini nimekuja kwa sababu najua naweza kuonana naye. Tafadhali, kama inawezekana, naomba umjulishe kwamba Mzee Gordon yuko hapa na anahitaji kuongea na wewe.
Baba, kiukweli jambo hilo halitowezekana. Kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuweza kuenda kumwambia labda bosi yoyote kwamba ama mtu yoyote ofisini kwamba kuna mgeni wake hapa, kutokana na matukio ambayo yametokea hapa ofisini. Huyo unayemzungumzia Raki alipigwa risasi hapa ofisini, lakini pia kuna jamaa ambaye anakujaga hapa ofisini ambaye wanasema sio mtu mzuri. Kwa hiyo iliwekwa oda ambayo ni lazima mtu anayekuja hapa awe na appointment.
Nakuelewa binti yangu, na naelewa hili ni eneo lako la kazi na una haki ya kuweza kutoa taarifa ambazo tayari umeshapangiwa, lakini mimi ni mtu mzima, nimetoka mbali mwanangu, mbali sana. Naomba msaada wako, naomba uweze kunisaidia niweze kuonana na Raki. We mwambie tu Mzee Gordon, najua ukishamwambia jina langu atakuja kuweza kuniona. Ni muhimu sana binti yangu.
Sawa baba, kwa sababu umesisitiza sana, nitakuomba uweze kukaa pale kwenye benchi niweze kumtafuta bosi Raki mahali alipo, niweze kuzungumza naye kwanza. Lakini baba, tafadhali, iwapo atakataa kuweza kuzungumza na wewe, nitakuomba uweze kuondoka, kwa sababu utaniletea matatizo katika kazi yangu, na mimi hii kazi ndiyo ninayoitegemea baba yangu.
Usijali binti yangu, nakuelewa.
Ah, jamani, mkaka mzuri, unanukia vizuri. Unajipakaga perfume gani? Maanake hiyo perfume inanifanya yani mpaka unapopita mtu anataka kuchanganyikiwa. Imelda, nikiisikia tu harufu ya hiyo perfume, nikiinusa, sio kuisikia, maanake huwezi kuisikia, ni kuinusa. Yaani najua kabisa mkaka mzuri anapita. Vipi, una plani zozote leo jioni?
Ah, shukrani sana Imelda. Kwa kweli sijui hata perfume ninayojipaka inaitwaje. Nilipatiwa zawadi, kwa hiyo hata jina silijui vizuri, lakini nashukuru. Ah, kuhusiana na jioni, kwa kweli nina vitu vingi vya kuweza kufanya, na sijui ulikuwa unasemaje. Labda kazi imestaki, ulikuwa unahitaji nikusaidie ama?
Hapana Raki, kwa nini ni masuala ya kazi tu? Kwani tuweze kuongelea vitu vingine? Nilikuwa nahitaji tuweze kukaa mahali tupate chai ama hata tule na keki ama nini, tuweze tu kupiga story. Ningetamani kuweza kukufahamu zaidi na kuona tu ni mtu ambaye unapita, uko na mambo yako, huna mambo mengi, umekaa ofisini kwako, unatatua changamoto zetu. Kwa hiyo ningetamani kukufahamu zaidi nje ya kazi, nijue Raki ni nani, familia yake iko wapi, kuna watu gani, vitu kama hivyo.
Oh, wow. Ni jambo zuri, Lakini kwa bahati mbaya sina huo wakati. Kama unavyojua ni harusi ya dada yangu na mimi ndio kaka yake pekee niko naye. Kwa hiyo kuna vitu vya kupanga, kupangua, kuna vitu vya kuweka sawa hapa na pale. Kwa hiyo kwa jioni haitowezekana, wala sidhani kama nina huo muda kwa sasa. Na unajua nyinyi mlivyonirundikia kazi, kuna vitu ambavyo inabidi ni visort it out kabla sijaondoka.
Hakuna shida, mimi nakuelewa. Ukihitaji hata mimi niweze kukusaidia, niko. Sina mahali popote pa kwenda, sina marafiki wengi, naweza kuja kuwasaidia.
Dada, kwa sababu wewe hutaki kwenda kumuona mama Hadija, mimi nilikuwa natamani niweze kwenda kumuona, niweze kumjulia hali. Kuondoka kwangu kule hakumaanishi kwamba nishindwe kwenda kumuona. Nilimwacha hospitali. Sijui anaendeleaje dadangu.
Hivi we Amaya, unataka kwenda kuniletea zile siafu huku mjini? Unataka kwenda kumtoa huyo mama kule kijijini umlete huku mjini? Hmm? Amaya, sitaki ile familia iweze kujua ni wapi nilipo. Sitaki kusumbuana na mtu yoyote. Nadhani unanielewa. Sasa hicho kisabengo chako cha kwenda eti unaenda kumsalimia mama Hadija, ni mama yako? Ni mama yako mzazi? Alikusaidia nini yule mama wewe? Unaenda kumuona mama Hadija kwa sababu ulimwacha hospitali. We ni daktari?
Hapana dadangu, mimi ni binadamu. Yule mama nilimwacha anaumwa, na kwa kweli yule mama tayari alikuwa ameshaomba msamaha. Sasa nina haja gani ya kuendelea kumhukumu? Kama ni dhambi zake atabaki nazo peke yake. Kwa nini nijiingize katika shida ambazo mimi siko nazo? Dada, najua wewe hutaki kujihusisha nawe, na wala usijali, hawawezi kujua sehemu ambapo wewe ulipo. Nikishamsalimia nitarejea dadangu, kwani shida iko wapi? Wateja wenyewe hakuna, unaweza ukasimama wewe tu leo.
Sasa naomba unisikilize vizuri sana wewe kiguu na njia, ambao huwezi kukaa sehemu moja ukatulia. Unachowaza tu ni kukimbia kimbia. Huyo mama Hadija hawezi kukusaidia kitu chochote. Na kama unafikiri eti kuna vile vitu vya baba ambavyo vimebakibaki unaweza kupewa, kwa taarifa yako haiwezekani. Sio kwa mama Hadija. Mama Hadija alikuwa anakufurahia kwa sababu alikuwa anaona kuna kimfanyakazi kiko pale, hakina mahali pa kwenda, kinaweza kumsaidia. Kwa sababu Hadija naye nasikia ni kiguu na njia kama unavyokuwa wewe.
Baba, shikamoo. Marahaba kijana wangu. Kwa kweli nimefurahi sana kukuona umepata kazi. Na kijana wangu umenitupa sana, hata kukumbuka kwamba kuna mzee Gordon. Nashukuru baba, lakini pia nisamehe. Kiukweli nakukumbuka sana mzee wangu. Mimi na wewe tumeishi vizuri, lakini si unajua situation ambayo niko nayo na mtoto wako. Ni ngumu mimi kutoka huku nilipo na kuja kukusalimia baba yangu, lakini nimefarijika leo kuja kunisalimia. Vipi baba, unaendeleaje? Halafu ujio wako huu sikuutarajia. Naelewa mwanangu, mambo yanatokea, na si ulisikia habari zangu? Kwa sasa mimi nimeamua tu kurudi kijijini na mama yako. Tuko kijijini, tunaishi kijijini huko, na natumai kwa kweli ulisikia kile kilichompata mwenzako kutokana na ile hali aliyokusababishia. Kwanza nitangulize pole pole sana kijana wangu, na nisamee, nilijisikia aibu kuweza kuja kukusalimia ukiwa ofisini, lakini kwa kweli sikujisikia vizuri kama binadamu wa kawaida. Nashukuru baba, ni mitihani lakini tayari imemalizika, na pole sana kwa changamoto ambazo umepitia baba. Hata mimi pia sikupata nafasi ya kukuona. Pole sana babangu, na kwa kweli nilijisikia vibaya mpaka ulipoteza nyumba yako, huku deserve hayo yote, lakini naamini mpaka hayo yote yanatokea, maanake kuna namna ambavyo Mungu amekuandalia kitu kingine. Baba, hebu niambie, ujio huu ni salama? Kiukweli kijana wangu, sio salama sana. Nimekuja kuweza kuongea na wewe kutokana na mwenzako. Kama unavyojua, ni kweli mliachana na kila mtu aliamua kwenda njia zake, japo mwanangu alifikiria vibaya kuhusiana na wewe, aliona kama yale ambayo yaliyotupata sisi, wewe una mchango ndani yake, kitu ambacho sicho na hakikuwa na ukweli ndani yake, mpaka ikapelekea yeye kwa sasa amefungwa miaka 10 kwa ajili ya kukupiga risasi. Lakini mwanangu, nina ombi moja tu, Kama unavyojua, Maria bado ni binti mdogo. Ninakuomba utafute nafasi katika moyo wako uweze kumsamehe, japo hata aweze kupungukiwa na ile miaka ambayo amepatiwa, ili aweze kuja kujitafuta. Nilijua tu baba, mpaka umekuja hapa, maana yake kuna kitu kimekuleta. Baba, Maria mimi nilimpenda sana. Sijui ni kwa sababu gani aliweza kunifikiria hivyo alivyonifikiria, lakini wewe mwenyewe ulikuwa unaona, na nimesikitika kuweza kupewa miaka ambayo amepatiwa, lakini sikuwa na namna ya kuweza kufanya. Baba, natamani kama ningeweza kumsaidia, lakini tayari siwezi kufuta kile alichokifanya. Nakuelewa kijana wangu, lakini nimekuja hapa kama mzazi, na wewe siku moja ukija kuwa na mtoto utakuja kunielewa. Na kuomba kijana wangu, mimi na wewe hatujawahi kukoseana, na najilaumu sana kuto kuzuia yale ambayo yote yaliyowahi kutokea katika maisha yako. Wewe ni kijana mwema, tafadhali angalia katika nafsi yako uweze kumsamehe binti yangu. Ninakuomba uweze kuongea na wale waliomhukumu waweze kumpunguzia japo kifungo mwanangu. Ni hivyo tu nimekuja kukuomba kama inawezekana mwanangu.
Kwa jinsi hii proposal ilivyokaa, hatuwezi kukupatia mradi ukaweza kusimamia, kwa sababu wao unawekeza shilingi ngapi? Huna chochote unachokiwekeza katika mradi, na unategemea sisi tuweze kutoa pesa zetu katika kampuni tuweze kuwekeza katika kampuni ambayo ni hewa. Ina maana hapo unatuletea wizi. Sasa kijana, mimi ni kushauri tutafuta kitu cha kufanya, na kama hauna kitu cha kufanya, basi geukia katika kilimo, kwa sababu hii biashara ambayo unayoiota ni ngumu sana kuweza kufanikiwa.
Mzee wangu, lakini labda ungeweza kunipatia nafasi. Naelewa ya kwamba wewe unaweza kuwekeza. Ni kweli kampuni ninayo, na kama nilivyokuonyesha dokumenti zote kwamba nimeisajili, ni kwamba tu hatuna capital ya kuweza kuendeleza ama kuendesha biashara. Ndio maana tunakuja kwa watu kama nyinyi ambao mnaweza mkaweka capital katika biashara na mambo yakaenda vizuri. Tafadhali,
Yaani sasa hapo itakuwa ni mimi hiyo biashara nimeweka pesa yangu yote, wewe hapo utakuwa umewekeza nguvu gani? Hmm? Peter, kijana wangu, katika hizi biashara unapokwenda kwa mtu ni lazima kuna fungu ambalo uko nalo. Utasema kwamba mimi nimefanya kitu fulani mpaka nikafikia hapa, kwa hiyo nilikuwa naomba mweze kunishika mkono niweze kufika hapa, lakini huwezi kuwa na kutaka kila kitu ha? Kwa huyu ambaye unataka aweze kuweka pesa yake.
niko tayari kuweza kuwekeza nguvu kazi na kuweza kuhakikisha hiyo biashara inaenda mbali zaidi. Kiukweli mimi ni kijana ambaye ninafanya kazi kwa bidii na ninajituma. Nina mbinu nyingi hapa mjini za kuweza kusimamia biashara na kuweza kuhakikisha kwamba biashara ambazo zipo zinaweza kufanikiwa. Naweza nikawa sina mtaji wa kuweza kuanzisha biashara, lakini nina idea ni biashara gani ambazo ni nzuri, na ndio maana nikaleta proposal hiyo.
Hebu wacha hizo tantalalila, geukia kilimo ndicho kitakachoweza kukusaidia bwana.